Bila shaka hujambo na karibu katika ripoti za Mwananchi Digital kimataifa. Leo Septemba 12 mwaka 2024, shirika la Umoja wa Mataifa wa kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina linasema kuwa wafanyakazi wake takribani sita wameuawa katika shambulio la anga la Israeli katika moja ya shule inazosimamia katikati mwa Gaza. Shirika hilo la UNRWA limesema kuwa kumetokea idadi kubwa zaidi ya vifo miongoni mwa wafanyakazi wao katika tukio moja tangu kuanza kwa vita kati ya Israel na Hamas mnamo mwezi Oktoba. Maafisa wa hospitali ya shirika la ulinzi wa raia linalosimamiwa na Hamas walisema kuwa hapo awali watu wasiopungua 14 wameuawa katika shambulizi la shule ya Al-Jaouni katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat ambayo inatumiwa kama makazi ya maelfu ya Wapalestina waliokimbia makazi yao. Na jeshi la Israel limesema kuwa lilifanya shambulio sahihi dhidi ya magaidi wanaopanga mashambulizi kutoka ndani ya shule hiyo na kuongeza kuwa limechukua hatua za kupunguza madhara kwa raia. UNRWA ilisema ni mara ya tano sasa kwa shule hiyo kushambuliwa katika kipindi cha miezi 11 iliyopita. Mnamo mwezi Julai, watu 16 waliripotiwa kuuawa katika shambulizi ambalo jeshi la Israeli lilisema lililenga majengo kadhaa katika shule iliyotumiwa na wapiganaji wa Hamasi. Hamasi ambayo imepigwa marufuku kama kundi la kigaidi na Israeli, Uingereza na nchi nyingine, imekanusha kutumia shule na maeneo mengine ya kiraia kwa madhumuni ya kijeshi. Asante kwa muda wako na nikukumbushe kutufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali ikiwemo ile website, Instagram, Facebook pamoja na mtandao wa X, bila kusahau kupakua application yetu ya Mwanakreke bure kupitia App Store kwa watumiaji wa iOS na Play Store kwa watumiaji wa Android ili uweze kujisomea na kutazama taarifa zetu mbalimbali. Baki nasi.